Umefika pale 28 30, 23, 28 hadi 31
Inasema Yesu akabaonchokera akabora, "Abaiseke ba Yerusalemu, timondera inche, korende erere abanyene na abana baino."
inasema Aha. Aha. Jamani, lilieni watoto wenu. Leo hii wazazi hawana haja na vijana wa leo. Ndio maana wakati wanapigana na serikali ya William Ruto, uliwasikia wazazi wengine wakisema kwamba tiga batokonye, wawasaidie kwa jinsi gani? Na vijana wengi wanapigwa marisasi kiholela holela na kibako bakonya na inde babate bogi na ande bakure asiki. Wapendwa, sikiliza, Rais Ruto, narudia tena na narudia tena, Ruto hawezi kuomboa nchi ya Kenya. Atakayeweza kuomboa nchi ya Kenya si mwingine, ni Yesu Kristo, na yeye ndiye amerahisisha wokovu wetu. Yeye ndiye mwanzilishi wa safari ya ukombozi wa mwanadamu. Marais wengi watakuja, lakini hakuna atakayekidhi mahitaji ya mwanadamu wa leo. Hayupo isipokuwa huyu Yesu. Sikiliza wapendwa, Musa akasema hatuachi watoto. Mzazi, kama unanisikiliza, kitu cha maana sana ndani ya maisha ya mtoto wako leo, msimike mtoto wako ndani ya maisha ya Ukristo. Hakikisha mtoto wako akiwa shuleni anaenda kanisani. Hakikisha mtoto wako akiwa kazini anaenda kanisani na anashiriki katika utoaji wa zaka na sadaka. Na hakikisha kama anatoka Simbauti atume sadaka yake ya kambi wapi? Sadaka yake ya kila mwezi wapi? Nyumbani. Hakikisha anafanya hivyo, kwa sababu wewe ndiye unayejua. Musa akasema hatuachi watoto, we have to teach them on how to give tithe. Musa hakuweza kuwaacha. Sikiliza wapendwa, Mungu anahitaji leo hii ukifa uache watoto wako katika mikono ya Kristo, si kwa masomo yao, si kwa utafutaji wao. If you die today, kufa ukiwa umeacha watoto wako kwa misingi ya Kristo, si kwa misingi ya masomo yao. Wanapokuwa ndani ya Kristo watafanikiwa ndani ya masomo yao. Wakiwa ndani ya Kristo watafanikiwa ndani ya biashara zao, watafanikiwa ndani ya kazi zao. Lakini wasipokuwa ndani ya Kristo watalewa, wataenda maandamano, watapigwa risasi ovyo ovyo, watakufa. Mwisho wa siku umesaidia nini? Wokovu wetu umerahisishwa, tuweze kurejesha ibada ndani ya nyumba zetu. Usipoweka katika mikono ya Kristo, watapata kazi, watakula rushwa. Maana dunia ya leo imejengwa katika masuala ya nini? Ya rushwa. Sijui kama ni hapa, sijui kama ni hapa, na kama si hapa basi si la kwenu hili. Leo hii wazazi wengi wameweka tumaini lao ili mtoto wake apate kazi, lazima afanye namna gani? Atoe hongo. Sijui kama ni hapa, si hapa. Eti ili mtoto wako apate kazi lazima ufanye namna gani? Uuze shamba. Wapendwa, wacha kuuza shamba, mtegemee huyo Yesu. Toa zaka yako na sadaka kwa ukamilifu, na Yesu atafungua njia. Maana wokovu wetu umerahisishwa, wapendwa. Sikiliza wapendwa, wataandikwa udaktari, wataiba madawa, maana kazi waliipata kwa nini? Kwa kudanganya. Wataandikwa maaskari, watawapora nyinyi nyinyi tu, nyinyi nyinyi tu. Apita na gari yako, pita kipande hii.
Watakupora wewe. Lakini wakiwa ndani ya Yesu Kristo, dunia yetu itakuwa sawa, maana wokovu wetu umerahisishwa. Sikiliza wapendwa, leo hii wazazi wengi hawana shida na vijana wao. Napendekeza kwamba tuweze kuwa na wasiwasi na vijana wa leo. Kanisa linahitajika siku ya kesho. Vijana wahusishwe katika kazi za kanisa, maana wokovu wetu umerahisishwa. Mungu, Musa akamwambia Farao, Farao, wito ni kwamba tunakwenda kwa sababu wokovu wetu umerahisishwa, na hatuachi mtu. Ambie jirani yako, hatuachi mtu. Onde taiyo ogotigara chemosi kwenda tore. Sisi sote tunaenda, na tunapoenda hatuachi mali zetu. Naashiria nini? Wakati umefika, wana Simbauti, tuache kumwekea Mungu viwango. Halo? Tuache kumwekea Mungu viwango. Tutoe kwa sababu Mungu ametupa. Najua ulikuwa umewekewa viwango. Ninaomba katika huu mwaka na kuendelea, tuache kumwekea Mungu viwango. Kwa kumwekea Mungu viwango, tunasema kwamba huyu Mungu ni wa mchungaji. Mchungaji anaitwa nani? Ile jina. Tunasema kwamba huyu Mungu ni wa Nyauma. Tufanye tu venye Nyauma amesema. Hapana. Ninaomba tumweke huyu Mungu awe wa kwetu. Halo? Ninaomba leo, maana wokovu wetu umerahisishwa na Mungu. Mweke huyu Mungu awe wa kwako. Na baada ya kumweka awe wa kwako, chukua mali yako yote, ambatana nayo kuja kumfanyia Mungu sikukuu ya makambi. Mimi hata kule nyumbani pamoja na familia yangu lazima tumfanyie Mungu kazi. Haijalishi tutaifanya kwa njia gani, lakini kile kidogo tulicho nacho tunajua hatuendi sisi wenyewe. We have to go. We have to go with all our wealth, with all our mind, with all that we have, so that God can be uplifted. For we know salvation is simplified. Me and my family, we are going to serve God. Who else is going? Nobody is remaining. Who else is going? Nani mwingine anakwenda? Mimi ninakwenda pamoja na familia yangu. Nani mwingine anakwenda? Nione mtu huyu akisimama. Nione mtu huyu akisimama. Kwa wale ambao hawana uwezo wa kusimama, utainua mkono wako. Najua kuna baadhi ya watu hapa ambao hatujiwezi. Just carry up your hand. I will go. I will go. For salvation is simplified. Nataka kuomba na mtu mwingine hapa. Wewe unapojiangalia hauko sawa kwenda isipokuwa kwa kupokea ubatizo wa maji mengi. Uko pale unatamani kwamba uende kwa njia ya ubatizo, uko pale. Ninaomba uweze kuchukua hatua ya imani, uweze kusonga hapa mbele tuweze kuomba pamoja na wewe. Ni wito wa kipekee, maana Kristo anatuambia kwamba wokovu wetu umerahisishwa. Uko pale unatamani uweze kuenenda pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo. Uko pale, naomba uweze kuchukua hatua ya imani. Usiogope mtu yeyote yule, maana imetupasa kumfanyia ibada. Hii ndiyo sikukuu ya kipekee. Uko pale. Kuna mtu wa design hiyo? Kuna mtu wa design hiyo? Unasema kwamba siwezi enda basi bila kuandamana na Yesu Kristo kwa njia ya ubatizo. Kunaye mtu wa design hiyo? Kunaye? Basi iwapo basi atakuwepo, utatuona baadaye. Lakini kwa sasa safari yetu ya ukombozi imeletwa mikononi mwetu. Twende pamoja na kila mtu. Kila mtu ahusishwe. Watoto, Vijana, wazee, vijana wadogo, wazee na wamama wadogo, wote tuhusike kwa ajili ya kwenda kumfanyia Mungu ibada, maana wokovu wetu umerahisishwa. Tuweze kuomba. Baba, tunalihimidi jina lako. Safari ya ukombozi haijawa rahisi, lakini leo tunajivunia kwa sababu ya wokovu wetu ulioweza kurahisisha kwa njia ya msalaba. Tumetenga mbali siku nyingi, lakini kumbe nimetupasa kuondoka sisi pamoja na watoto wetu, sisi pamoja na vijana wetu, sisi pamoja na kina babu zetu na wazee na kina mama kwa ajili ya kufanyia ibada. Lakini pia tunahitaji kutoka na mifugo yetu, mali za shamba zetu, pesa zetu ambazo tunalipo kwa ajili ya ujira, ili zote vihusike kwa ajili ya kufanya ibada ndani ya uso wa ulimwengu kabla hujarejea mara ya pili. Tunaomba tukijua kwamba hakika tutaanza badiliko la umilele kuanzia leo hii na kuendelea kwa ajili ya kutumikia wewe. Neema yako itutoshe, tumeomba katika Kristo na hata kuamini. Amen. Mungu na wabariki sana watu wa Simbauti.